Karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Na wakati huu tunamtazama Rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa Iran Masoud Pezeshkian ambao wamefanya mazungumzo kwa njia ya simu na wamezungumzia masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na ya kikanda na kimataifa, ikiwa ni pamoja na mgogoro wa Ukraine na mpango wa nyuklia wa Iran na maendeleo katika Caucasus Kusini. Katika mazungumzo hayo kwa njia ya simu, Rais wa Urusi Vladimir Putin alimweleza mwenzake wa Iran Masoud Pezeshkian kuhusu matokeo makuu ya mkutano wa hivi karibuni wa Urusi na Marekani uliofanyika huko Alaska, Kremlin imeripoti. Rais wa Iran alionyesha kuunga mkono juhudi zinazoendelea za diplomasia zinazolenga utatuzi wa amani wa mgogoro wa Ukraine. Marais hao wawili pia walijadili masuala kadhaa muhimu katika ajenda ya nchi mbili, ikiwa ni pamoja na ushirikiano katika nyanja za nishati na uchukuzi. Lakini pia waligusia hali inayozunguka mpango wa nyuklia wa Iran na maendeleo katika eneo la Caucasus Kusini. Putin na Pezeshkian walisisitiza dhamira yao ya kupanua zaidi ushirikiano kati ya Russia na Iran katika maeneo mbalimbali na kukubaliana kukutana katika mkutano ujao wa SCO ambao utafanyika huko nchini China. Viongozi hao wawili wamejadili mambo muhimu, na wakati huu jambo kubwa ambalo linaiangazia mataifa yote mawili ni juu ya vita vya Ukraine, lakini pia ni juu ya masuala ya nyuklia nchini Iran. Moja kati ya jambo muhimu ambalo Iran inalizingatia ni kuona ni jinsi gani wataweza kutatua vita huko nchini Ukraine, kutokana na kwamba Iran ilikuwa miongoni mwa mataifa ambayo yalijitoa kimasomaso na yalijitoa kweli kweli katika kusaidia namna ya mapambano ya Urusi katika vita huko nchini Ukraine. Iran ilitoa makombora pamoja na ndege zisizokuwa na rubani za kamikaze ambazo zilitumiwa na Urusi, ndege ambazo zilionyesha ufanisi wa hali ya juu katika mapambano ya Urusi dhidi ya Ukraine. Lakini wakati huu jambo zito ambalo wakati huu Iran inakumbana nalo ni juu ya suala la nyuklia nchini Iran. Urusi imesema kwamba ipo tayari kwa ajili ya kuhakikisha suala hilo linafanyiwa kazi kikamilifu na kwamba Iran itaendelea na urutubishaji wa uranium. Urusi iliwahi kuiambia mataifa ya Magharibi ikiwa ni pamoja na Marekani kwamba itasimamia urutubishaji wa uranium ambao hautazidi kiwango ambacho kimewekwa na Umoja wa Mataifa. Na hii ndio azma ama msaada pekee ambao Urusi itautoa kwa watu wa Iran, na kwamba mpango wa urutubishaji wa uranium kama ambavyo viongozi mbalimbali wameelezea kutoka nchini Iran ni kwamba utakuwa ni endelevu na utaendelea. Mtazamaji wa The World News, huo ndio ushirika wa karibu uliopo kati ya Urusi na Iran, moja kati ya mataifa wanachama katika BRICS ambayo yanaonyesha kuguswa kwa kila mmoja. Na ikumbukwe mataifa yote mawili ni miongoni mwa mataifa ambayo yamekuwa vikwazo na mataifa ya Magharibi, na ni kutokana na kila mmoja kuwa na changamoto zake, huku upande wa Urusi ni kutokana na operesheni yake ya kijeshi huko nchini Ukraine, lakini kwa upande wa Iran ni kutokana na mpango wake wa nyuklia. Endelea kutufuatilia mtazamaji, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia ili uweze kuyajua haya yote kupitia hapa hapa The World News.